Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi shukra ala ni'ami minhu tatra, nahmaduhu sirran wa jahra wa bil ghuduwi wal asal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-malikul mulk wa malikul muluk. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah, nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa iqdama Dawud wa 'azamata Sulaiman wa basatata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Fabalagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. Watukufu wa Islamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye ametuneemesha kwa neema ya afya na siha tukaweza kufika mahala hapa, na tunamshukuru hivyo ili apate kutuzidishia neema ya siha na afya, kwani mwenyewe anasema wala in shakartum la azidannakum, iwapo mtanishukuru neema zangu ninazokupeni basi bila ya shaka nitakuongezeni neema hizo. Ndugu zangu, neema ya afya na siha ni muhimu sana ili binadamu apate kufanya mambo yake kadha wa kadha yanayohusu dini yake na dunia yake. Na siha na afya ni kama taji la mfalme katika kichwa cha wale walionayo siha hiyo na afya hiyo. Hawaijui thamani yake siha isipokuwa walokuwa wagonjwa. Tukiwa wazima wala hatuithamini siha na afya, lakini waulize walolala vitandani sasa hivi, waulize walo mahospitalini, kama utataka kitu hasa sasa hivi cha kupewa cha thamani, utataka nini? Nipate uzima wangu na mimi nielekee katika shughuli zangu. Ndio maana mwenye kusema akasema, nimeonja vitamu vitamu vingi, lakini sijawahi kuonja kitu tamu kuliko siha na afya njema. Kwa sababu kila kitamu unachokijua wewe, kama hukupata siha na afya, basi kitabadilika, kile kitakuwa kichungu. Akamalizia kwa maneno ya hekima akasema, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqami. Mara nyingine mdomo huwa unachukia ladha ya juice tamu kabisa, ikasema kwamba ni chungu. Si kwa lolote, si kwa sababu mdomo umechanganyikiwa kwa homa kali ambayo mtu ameipata, ladha ya chakula kwake yeye ikawa si chochote. Na macho yakawa yanachukia mwangaza wa jua, si kwa lolote, kwa sababu macho yamepata maradhi, ikawa mtu anatafuta miwani special kwa ajili ya kukinga miale ya jua isimuumize. Haya yote ni kwa sababu afya yake si nzuri. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na tunamuomba atuongezee hilo. Jambo lingine ambalo napaswa kusema katika jalsa kama hii, hii ni jalsa ya kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad. Na hakuna shaka kabisa kwamba Mtume Muhammad ni mmoja katika wale ambao wanaitwa sani'ul mu'jizati wal ajaib, watu waliofanya maajabu makubwa katika ulimwengu huu. Na hatusemi sisi Waislamu kwamba ni Waislamu labda tunamfagilia mtume wetu au tunampendekeza kwa watu wengine. Hilo walilishuhudia waliokuwa si Waislamu kwanza, kabla hawajashughulikia Waislamu kulishuhudia hilo. Katika siku za karibuni alikuwepo mwandishi hodari kutoka Ireland, Katib Irelandiyu Shahir, jina lake Sir George Bernard Shaw. Huyu bwana alisema maneno ambayo sisi Waislamu hatujawahi kuyasema, na kama ni kuandikwa basi yasahu bi an yuktaba bimidadi dhahab, labda tutafute wino wa dhahabu tuyaandike maneno yale. Anasema fima maana, nimemsoma Muhammad na nikamuona mtu wa maajabu, na kwa maoni yangu anastahiki Muhammad kuitwa mwokozi wa watu binadamu. Tena hata angeliweza kufikiria katika akili yake kuongoza hii dunia, hata kama ni kwa njia nyingine kama za kidikteta, Muhammad angelifanikiwa kwa jinsi alivyojaa busara na hekima kuijaza hii dunia mapenzi na furaha. Huyu ni George, wala sio Muhammad wala Uthman wala Bakari wala Abdal. Alikuwa akiitwa George Bernard Shaw, mwandishi ambaye aliishi katika karne hiyo, katika karne kati ya 17 na 18. Yule mwingine akaandika watu 100 ambao wameweza kufanya mambo makubwa na kupata umaarufu. Wa kwanza wao akamweka Muhammad ibn Abdullah. Michael Hart anasema watu hawa ni watu ambao hakuna ulimwengu ambao umeshuhudia umaarufu wao mkubwa kwa ushawishi wao au kwa sera zao walizozitoa kwa wafuasi wao na wakajulikana kama watu hawa 100. Wa kwanza wao ala rasihim Muhammad ibn Abdullah. Mahatma Gandhi, tunajua sote kule India wanaabudia ng'ombe wengi sana, lakini alipochukua kitabu cha historia ya kumsoma Muhammad ibn Abdullah akamaliza volume hii, akaongeza na nyingine, mpaka alipomaliza kuisoma historia akasema, natamani kungelikuwa kuna mavolume mengine na mengine yaliyoandikwa sera na historia ya bwana huyu, kila siku niendelee kumsoma bwana mkubwa huyu. Fama min yaumin yanshaqu fajruhu, hakuna siku yoyote ambayo alfajiri inachomoza illa wayataraddadu ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Jina la Muhammad hupita katika mamilioni na mabilioni ya watu katika midomo yao wakimtaja Muhammad, iwe katika adhana, iwe katika sala, iwe katika munasaba wa hafla kama hizi, iwe katika mahala popote. Ndio inasadikisha ile aya.